Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amewahakikishia wakazi wa mji wa Lindi ifikapo Julai mwaka huu tatizo la upatikanaji wa maji na umeme litaondoka kufuatia miradi mikubwa ya maji na umeme inayojengwa katika manispaa ya Lindi kuanza kukamilika kwa asilimia 90. Taarifa ya mwandishi wetu Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Bwana Zambi amesema hayo wakati alipokuwa akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa maji wa Ng'apa ulioagizwa na Rais Magufuli ukamilike na ukabidhiwe kwa huduma ifikapo Julai 3 mwaka huu, baada ya kushikilia hati ya kusafiria ya mkandarasi mwezi Machi mwaka huu. Akizungumza mara baada ya kupata taarifa ya miradi hiyo na kukamilika kwa kilomita 80 za njia ya umeme utakaounganisha mkoa wa Lindi na vitongoji vyake kutoka Mtwara, Zambi pia alitoa shukrani baada ya kuridhika na kazi ya mradi wa umeme inayofanywa na kampuni ya ujenzi ya TANESCO, huku akitoa msisitizo kuhusiana na mradi wa maji.
Bahati nzuri Mheshimiwa Rais aliposema hapa na waziri alikuwepo, na Mheshimiwa Rais alichosema kwamba bwana nisije nikaraumiwa. Yaani anasema sisi ni kumupdate, kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba mzee maji yameanza kutoka na wananchi wanayatumia, au mzee hakuna maji ulidanganya. Sasa wengine Mwenyezi Mungu ametujalia tuseme tu ukweli. Na zama hizi sio za kulindana lindana sana. Hizi ni zama za uwazi na ukweli, na ni zama za hapa kazi tu. Na mimi huwa nawahakikishia Wanalindi kwamba tatizo la umeme litakuwa halipo tena. Na mimi nilikuwa pia mmoja wa waathirika wakubwa sana wa tatizo la umeme, maana yuko DC wangu hapa, niko mimi, wako Wanalindi wengine wote ambao tulikuwa waathirika.
Ombi kubwa kwamba masuala ya maji kama alivyoahidi Rais kwamba watekelezaji au wafuatiliaji wa masuala ya maji tunaomba kwamba wawe mbioni kama alivyoahidi Rais kauli yake kwamba itakapofika mwezi huo uwe umeshafanikiwa swala hilo la maji.
Umeme kwa kweli kwa Tanzania hapa limekuwa shida, na haswa kwa upande zetu. Ikifika saa 2 umeme unakuwa wa mgao. Kwa kusema kweli viongozi wetu watufikirie na swala la umeme. Maji vile vile, maji tunapata shida.
Tatizo la maji bado linaendelea kutusumbua mji wetu wa Lindi. Na sasa hivi mji wetu wa Lindi siku hadi siku unaendelea kukua, watu wanaongezeka tofauti na zamani. Lakini kwa sababu Rais alikuja akatuambia tatizo la maji mpaka mwezi wa 7 litakuwa tayari, sisi ama mimi mmoja wa mwananchi wa Lindi ninachosubiri ni mwezi wa 7.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.